Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ujambo na karibu mtazamaji wa MCL Digital. Ni Jumamosi ya Februari 9 ya mwaka 2019. Karibu kwenye MCL Magazetini, nafasi unayoipata ya kufahamu kilichoandikwa kwenye magazeti yetu. Mimi naitwa Exaudi Mtei na leo nina magazeti matatu, gazeti la Mwananchi, Thecitizen, lakini pia gazeti la Mwanaspoti. Nianze kuchambulia upande wa Mwananchi, wameandika nini leo kwenye habari yake kubwa kabisa leo ni bunge la pendekeza faragha ya wanandoa magerezani. Utaisoma habari hiyo ya bungeni kwa undani kabisa. Lakini habari ya pili wameandika wanafunzi 585 wakatisha masomo kwa ujauzito Ruvuma. Habari nzima ya ripoti hiyo ipo kwenye Mwananchi, usikose nakala yako. Lakini habari nyingine kubwa kwenye Mwananchi la leo ni mkurugenzi tukio la mauaji Itigi afunguka. Utasoma habari hiyo, imekuwa ni mwendelezo wa habari inayomhusisha mkurugenzi kuhusishwa na mauaji ya mtu mmoja huko Itigi. Habari nzima ipo kwenye Mwananchi la leo. Lakini habari nyingine pia ambayo hutakiwi kuikosa kwa leo ni wadau wapendekeza namna ya kupunguza matumizi ya mkaa. Kumbuka hili lilikuwa ni jukwaa la Mwananchi Forum pale hapa Dar es Salaam kwa juzi, la wananchi wamezungumza masuala mbalimbali yanayohusu mkaa na matumizi yake. Maoni yote yapo kwenye gazeti lako la Mwananchi la leo. Kwenye upande wa Thecitizen habari ni nyingi, lakini kubwa wameandika kamati ya bunge ya kosoa namna BASATA wanavyotoa adhabu zao. Utaisoma kwenye Thecitizen kwa upana wake. Lakini habari nyingine ni sakata la mkurugenzi kule Itigi kuhusishwa na mauaji. Wameandika pia mengi yaibuka. Utaona pia mahojiano na mkurugenzi huyo na wananchi wanazungumziaje sakata la mauaji hayo. Lakini habari nyingine ni kumuhusu rais mstaafu wa Tanzania Benjamin Mkapa. Wameandika Mkapa afunguka kinachoendelea Burundi, ni baada ya kutangaza kuwa amemaliza shughuli yake aliyokuwa akiifanya ya uangalizi pale Burundi. Habari zote hizo kwenye Thecitizen wameandika kwa upana zaidi. Habari za michezo kwenye gazeti lako la Mwanaspoti ni nyingi, lakini habari kubwa leo Mwanaspoti wameandika Yanga ya nasa vifaa viwili Kenya. Utasoma ni vifaa gani hivyo, vya nafasi gani kwenye kikosi chao kwenye Mwanaspoti. Lakini habari nyingine wameandika Boko awasha mitambo, ni baada ya juzi kuisaidia timu yake kupata ushindi wa magoli 3 dhidi ya Mwadui FC. Wameandika Boko awasha mitambo, utasoma habari hiyo pia. Lakini habari nyingine ni kuhusu maandalizi ya timu ya Simba wanaokuwa wenyeji wa mchezo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Wamisri hawa Al Ahly ambao utapigwa Jumanne. Maandalizi mazima na timu itawasili lini ya Al Ahly, lakini pia maandalizi ya Simba kuelekea mchezo huo yote yapo kwenye Mwanaspoti, utasoma habari hiyo. Lakini nyingine ni maandalizi ya Serengeti Boys kuelekea michuano ya AFCON. Mwanaspoti wameandika Serengeti kukiwasha Uturuki, wamepata mwaliko kule kwa ajili ya maandalizi kuelekea michuano ya AFCON ambayo inafanyika Tanzania kwa mwaka huu wa 2019. Hizo ni habari ambazo zipo kwenye magazeti yote mawili matatu ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Kuzipata na habari hizi zote, nunua magazeti yako mtaani kwako popote pale ulipo, lakini pia tovuti za magazeti haya unaweza kuzipata popote pale mtandaoni ukasoma. Lakini mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter pia ni sehemu sahihi kabisa ya wewe kusoma taarifa hizi. Lakini nikushauri pia kujisajili kwenye akaunti yetu ya YouTube ya MCL Digital ambayo inakupa habari hizi kwa njia ya video muda wote ambapo zinatufikia. Sina la ziada, mimi naitwa Exaudi Mtei, nikutakie tu weekend njema.